Mpendwa mtazamaji, ninakuomba usubscribe chaneli yangu kwa ajili ya kusapoti kazi hii, watu wapate injili kuweza kujua ukweli ni upi.
Akisikia hatia moyoni ya makosa aliyoyafanya, hataki kutafuta msamaha, anatafuta vitu vya kufunika. Ndio maana sasa hivi angalia, kuna watu wanafanya vitu vya ajabu, alafu anafikiri anaweza kafuta yale mambo yake kwa kutafuta vitu vyenye nguvu ya Mungu ndani yake visimame badala yake. Ndio maana angalia sasa hivi biashara zinazoendelea, mtu anafanya dhambi, anasikia hatia moyoni, anasema labda nikatafute maji ya upako ili yaweze kufanya nini? Unajua moyoni sina amani kabisa, kwa hiyo nikatafute maji ya upako. Yaani wewe huna amani kwa sababu ya dhambi uliyofanya, alafu kanunue maji ya upako. Oh, nikanunue chumvi ili ifanyeje? Ikusaidie nini? Siku hizi watu wanatembea na vitu vya ajabu kwenye mapochi yao, vya ajabu mifukoni mwao, vya ajabu nyumbani mwao. Hawataki kutubu dhambi, wanataka kununua maji, wanataka kununua chumvi, wanataka kununua vitu vya upako. Si ya maji yametoka Israeli. Hasa ya maji yanasafishaje uasherati wako na uzinzi wako? Ili uwe safi, nenda katubu.
Na Mungu akubariki.